Dogo, aibu inakushika.
Aha!
Sasa vipi?
Mke wangu. Safi, naona unaendelea endelea.
Mbona umeingia ghafla hivi jamani? Umetoka kazini ghafla hivi?
Mke wangu kwanza
Au umekuja kufumania?
nakuamini sana mke wangu.
Maajabu ghafla hii.
Sasa mke wangu,
Umetoka saa 2 unarudi saa 5.
usiwe na tabu. Mke wangu, katika siku ambazo nina habari njema ni leo. Zile tabu zote, shida, sijui karaha, sijui za kung'oa kucha, kushilia mbali.
Sijakuelewa.
Hapo sasa subiri.
Hapa kweli mwanaume nimepata. Mwanaume akukukea kiasi hichi. Maana unajua wanaume wa mjini sasa hivi wanapiga tu wanaondoka zao. Lakini na huyu anapiga na anang'ang'ania na anakea. Jamani. Ilo umependa kupigwa na mtoto mdogo, aibu imekushika.
Karibu, karibu. Karibu, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Na huyu ndo mama mwenye nyumba.
Shikamoo dada.
Malaba. Unaitwa nani?
Naitwa Sinyo dada.
Unaitwa Sinyo dada au Sinyorita?
Naitwa Sinyorita.
Jamaa unachanganya sinyo na dada.
Mke wangu, unafikiri miezi minne mitatu huko nyuma kuna mambo tulizungumza mengi, lakini lile la msingi ambalo tulizungumza zaidi ni kuhusu wewe kupika wewe, kufua nguo wewe, kuosha vyombo wewe, kuhangaika na mafundi kule, vifusi kubeba beba wewe, kila kitu wewe, kweli.
Hapa tena kufua hakuna tena.
Sasa leo hii tunashukuru Mwenyezi Mungu nao kafanya maajabu yake, katuletea mtu. Katuletea mtu, na huyu atakuwa kama msaidizi wako, yani atakuwa dada wa kazi wa hapa nyumbani, na kama unavyomuona ni jitu kweli kweli, jitu.
Na kweli unaonekana jitu.
Ili ya jitu kweli kweli, yani ili jitu.
Hilo jitu mwito msitu eh.
Nafanya kazi zote dada.
Kazi zote anafanya.
Sasa mimi naomba wewe twende ndani kwanza tukajadiliane.
Dada wa kazi huyu hapa. Tunaenda ndani sasa kuzungumza nini tena?
Sasa mume wangu, huyu mfanya kazi, si ndio? Lazima tujue tunamlipaje mshahara kwa mwezi.
Ndio.
Lazima tupate barua kutoka serikali za mitaa, picha zake tatu, ili lolote likitokea siku ndio hii inayozungumza, tujue nani alikava hiyo nafasi, sawa?
Ndio.
Nani akulibeba.
Mke wangu, nilikuwa sijakuelewa mke wangu. Asinyo, hebu tuende kidogo hapa ukapumzike kidogo. Sinyo. Subiri. Mke wangu.
Unaenda wapi?
Basi pumzika hapa kidogo. Maana huku ndani kuna joto joto.
Kipande. Kipande.
Mke wangu, nakuja mke wangu.
Njoo bwana. Nimeshachanganya sasa hivi. Kwa hiyo wewe utakaje?
Wewe sasa mke wangu.
Haya,
Subiri.
kwa hiyo maana yako wewe
Mke wangu, jamani. Kwani mimi nimekosea nini jamani mimi?
wewe yule nyumba. Ndio usikie ndio nini?
Mimi nimekosea nini?
Nataka uniambie unieleze wewe dhamira yako ni nini?
Subiri kwanza.
Yule ni mfanyakazi au anaona kazi anataka nyumba?
Mke wangu.
Yule sasa anataka nyumba yule.
Mfanya kazi.
Anataka
Yaani kwa subiri basi mke wangu, utaniua mimi. Mimi utaniua bure mimi. Yaani subiri basi.
huyu anachukua, anafanya kazi, anachukua nyumba. Huyu
Sio kwa ubaya mke wangu. Baba, majirani nisaidieni. Tuondoke.
Kuna nini kwani?
Hakuna kazi, kuna maiweza. Tuondoke.
Naiweza.
Nyumba mkubwa bwana.
yaani wewe mwanamke anamleta mwanamke mzuri kuliko mimi? Kakwambia nani? Mimi nasikia tu mchezo wangu, nimeushtukia. Mwanamke mzuri kuliko mimi, kakwambia nani? Anaenda kufanya kazi na wewe sio kuchukua kijumba, yule anachukua mpaka gorofa yule mwanamke. Mbona mwanamke anaonekana kama malaya tu yule. Sio anajiuza. Maana kuchezea akili yangu bwana yake. Hata kuchezea akili yangu. Hata kuchezea akili yangu. Huu ndo mchezo tunaofanya sisi malkia wa nguvu. Jamani malkia wa nguvu mmeona jamani? Tusikubali. Yaani mwakole kuja. Mbavu kubwa.
Ndio, nataka kazi, una kazi. Una MYWETHER tu hapa.